Tupo katika viwanja hivi vya KMC na hapa nipo na mchezaji mahiri Hans ambaye anakipiga mimi katika mechi za KMC. Hans, mambo?
Poa.
Wewe umepoa sasa?
Nimechoka.
Umechoka na nini? Jua kali.
Na mazoezi, jua kali mazoezi.
Mazoezi. Tuambie mechi ya NBC Premier League mliotoka kucheza dhidi ya Singida Black Star ilikuwaje?
Ilikuwa mechi ngumu kwa sababu kama ulivyoiona ilikuwa mechi ngumu, lakini kiupande wetu tunamshukuru Mungu tumeweza kupata pointi 3 ambazo zilikuwa muhimu sana tulizokuwa tunazihitaji. Kwa hiyo kiupande wetu imetupa nguvu kwa kuweza kupambana kwa mechi inayofuatia.
Kwenye ile mechi ya Singida, je, kulikuwa kuna ugumu wote kwa kabili wapinzani wenu?
Of course lazima iwepo kwa sababu
Ugumu ulikuwa hapa sasa sehemu gani?
yani unajua Singida kwanza wana wachezaji kidogo grade yao ni iko juu.
Kubwa.
Kwa hiyo kwenda kukabiliana na watu kama wale kidogo inahitaji akili sana, utulivu wa kila kitu ili kuweza kufanya vizuri, lakini tunashukuru sisi tuweza kutuliza akili na kuweza kufanya vizuri.
Mchezaji gani aliwasumbua sana?
Timu
Timu nzima iliwasumbua.
nzima wako vizuri sana.
Mna mechi tarehe 14 sikukuu ya Valentine Day. Mnawaahidi nini wana Kino Boys na mmejiandaa vipi kwenye kuelekea mechi hiyo? Pia morali kama wachezaji ipoje?
Morali kwanza ya wachezaji iko high cha kwanza, na pia tunamshukuru Mungu tuna wachezaji wote wapo na afya nzuri. Na huo mchezo ni mchezo mmoja ambao utakuwa na kivutio sana, na sababu sisi tuna uhitaji na wao pia wanahitaji. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa na kila kitu. Kwa hiyo kikubwa ambacho ningependa kuomba kwa mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi, kuja kusupport timu yao, kusupport wachezaji wao ili kuweza kupata kile ambacho tunahitaji au tunastahili.
Kita. Pale Young Africans kikosi kile kuna mchezaji yeyote huwa anawasumbua?
Unajua hutaki kumhofia mchezaji yoyote
Tueleze ambaye anawasumbua sumbua, akipiga kushoto huyu amepiga kulia.
hapa. Yaani hamna kusema kwamba labda mchezaji huyu anatuhofia, hapana, lakini kitu kilichopo
Wao wenyewe wanasema wana SGR pale. Shadrack Boga.
ni sawa. Ni sawa kwa sababu wao kiupande wao na huyo, na sisi pia tuna vitu vyetu ambavyo tuna sisi tuna timu nzima.
Na nani? Tueleze sasa ambaye
Sisi yaani unajua sisi tunachoshukuru Mungu kwenye timu yetu hatuna tuseme kwamba huyu ni Messi sijui Ronaldo star, sisi hatuna, lakini sisi wote tumeweka katika level ambayo iko sawa, yani kwamba wote tuko equal. Kwa hiyo hata ufanisi wetu wa ndani ya uwanja utauona kwamba unaendana, kwamba tunawaka the team ili kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hata wao na imani wanawaka the team ili kuweza kufanikisha kile kitu ambacho wanakihitaji. Sidhani kama wanaweza kuwa kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini
ila pale Dube anasumbua sana pale mbele.
yani unajua kwenye swala la kusumbua sijui nini, yani unajua kila timu unavyokutana nayo kuna challenge ambayo unakutana nayo siku zote, kwa sababu ukitoka kwenye mechi ya Singida kuna wachezaji ambao unakuta wanasumbua.
Sasa unajua, tuambie ukweli.
Kwa hiyo ukija Yanga kuna wachezaji ambao wanasumbua, kwa sababu ukiangalia hata quality yao kidogo ni kubwa. Kwa hiyo haiwezi kuwa quality sawa na KMC, kwa sababu hata ukiangalia kwanza wale lazima tuwape heshima yao. Cha kwanza wamechukua ubingwa na pia wapo katika top performance. Kwa hiyo lazima kwanza uwape heshima yao, na pia heshima sio kwamba kumwamkia. Unamheshimu tu kwamba bwana ni Yanga, ni timu kubwa, ina facility 1 2 3. Lakini inapokuja kwenye ndani ya uwanja kuna ule tunatoa sasa, tunakuja kupambana hapa ndani ya uwanja. Kwa hiyo hao ndo mambo yanakuwa hivyo.
Mechi yenu ni imededicate sana kwenye sikukuu ya Valentine Day, na wewe mchezo huo una dedicate kwa nani?
Mimi na dedicate kwenye timu yangu facility ya kwanza, kwa sababu tunapambania kwanza timu.
Kwa timu yako.
Mambo mengine ni just a extra, ila ni timu kwanza. Utakapoipambania timu ndo vitu vingine vitakuja, lakini huwezi kusema kwamba upambanie kitu fulani. Tunapambania kwanza timu. Ukishakuja timu, ukishaona tumepata matokeo, mtu ndo unakuja bwana kusema kwamba okay fine, ushindi wenu huu labda unaupeleka wapi au unafanya nini? Hapo ndo una uwezo